Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii tutaendelea tulipoishia jana. Jana tuliishia kwenye kuangalia ni vyakula gani ambavyo ni hatari zaidi kwa kuku wako, huruhusiwi kumpa kuku wako kutokana na sababu mbalimbali kama vile huenda vikawa na sumu, bakteria au fungus au magonjwa mengine mbalimbali. Kwa hiyo jana tulikuwa tumetaja baadhi ya vyakula. Kwa leo hii utakuwa ni mwendelezo, tuendelee kufuatilia mpaka mwisho ili tujue ni vyakula gani hatupaswi kumpa kuku ili tusiweze kuja kukutana na changamoto ambazo zinaweza zikapelekea hasara ya moja kwa moja au vikatuletea gharama ya kuanza kununua madawa au kuhangaika tu na madawa mbalimbali, vitu ambavyo vinaweza vikasababisha tukakata tamaa katika ufugaji na tukawa hatutamani tena kufuga. Sasa kabla hatujaendelea mbele, nipende kuwakumbusha sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji ambapo tutakuelekeza namna ya kumlea kuku kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja mpaka kuku anakuwa mkubwa. Hii programu huwa inafanyika kwa muda wa miezi miwili. Kwa ukilipia shilingi 5,000 utawekwa kwenye hilo kundi la WhatsApp la mafunzo ambalo utakuwa unapatiwa mafunzo kila siku saa 2 usiku. Lakini kama itatokea una changamoto yoyote ya kiufugaji, basi utauliza muda wowote na utajibiwa moja kwa moja. Lakini pia tuna kitabu ambacho ni kinaelezea ufugaji kwa ujumla, kitabu cha safari ya ufugaji. Humo kwenye kitabu kuna mambo mengi sana ambayo yanahusiana na ufugaji. Utajifunza vitu vingi sana kwenye ufugaji, ikiwemo namna bora ya kumlea kifaranga, namna ya kumlea kuku ambaye ana miezi miwili, mitatu, minne mpaka yule anayetaga kwenye vyakula vyake, tiba zake za asili na za dukani, mle utajifunza. Kitabu hiki unakipata kwa gharama ya shilingi 10,000 ambapo tunakutumia WhatsApp kwa njia ya soft copy. Na pia kama una changamoto ya kuku wako, labda hawatagi vizuri au wamefikia umri wa kuanzia miezi 4 lakini hawatagi kabisa, basi sisi tuna formula nzuri ambayo tukikupa utaitumia na utapata matokeo makubwa. Lakini pia kitu kingine ni kwa wale ambao wanawafuga kuku wa nyama wanashindwa kuwatengenezea chakula, kila akimlisha chakula yule kuku anakuwa taratibu sana. Sisi tuna formula nzuri ambao tutakupa, utaichanganya kwenye chakula au utatengeneza chakula kwa kutumia ile formula na utapata matokeo mazuri. Kama ni kuku wako watakuwa wana uzito mzuri na unaoridhisha, na pia watakuwa hawapati magonjwa ya mara kwa mara ya miharo na matumbo, kwa sababu kwenye hizi formula za chakula tumeweka na kinga za asili ambazo zinaenda kuzuia ugonjwa wa miharo kwa kuku wako. Kila formula utaipata kwa shilingi 5,000. Zina matokeo makubwa sana sana sana. Kwa waliowahi kutumia nadhani watakuwa wananielewa hiki ninachokiongea. Sasa tukiendelea na somo letu la leo ambalo nimesema hapo awali ni mwendelezo wa somo la jana, ambapo tulikuwa tunaangalia ni vyakula gani ambavyo hatushauriwi na hatupaswi kumpa kuku kutokana na sababu mbalimbali. Sasa chakula kingine ni viazi mviringo. Kuna baadhi ya maeneo wanaita viazi mviringo, lakini kuna maeneo mengine wanaita viazi mbatata. Hivi ni vile viazi ambavyo vinatumika kupikia chipsi. Viazi hivi vina asidi nyingi sana ambayo huwa inakuwa sumu kwenye mwili wa kuku. Kwa hiyo kuanzia lile ganda lake la hiki kiazi, kiazi chenyewe na yale majani yake hatushauriwi kumpa kuku kwa sababu huwa vinamletea madhara makubwa kuku kwenye ukuaji wake na hatimaye huwa vinamsababishia huyu kuku anakufa. Kwa hiyo tusiwe na mazoea kabisa ya kuwapa kuku hivi viazi. Hapa utakuta kuna wafugaji wengine huwa wanaenda kwenye haya mabanda ya chipsi, wanachukua yale maganda ya viazi wanawapa kuku. Sasa hiki kitu tukiache, kama tulikuwa tuna hii tabia basi tuiache, kwa sababu viazi vina madhara ya moja kwa moja. Lile ganda lake lina madhara, majani yake yale yana madhara, na hata pia kiazi chenyewe kina madhara kwa kuku. Kwa hiyo tusiweke kabisa mazoea ya kuwapa kuku viazi, tutafute kitu kingine tuwape, lakini sio viazi. Kitu kingine ni maharage. Hasa hasa haya maharage mabichi ambayo yanakuwa hayajapikwa, labda umetoka shamba na maharage au umenunua ukawarushia kuku, inakuwa sio vizuri. Maharage na yenyewe yana sumu kwa kuku, kwa hiyo yanaweza yakampelekea athari kubwa kwenye ukuaji wake. Hatushauriwi kabisa kumpa kuku maharage mabichi. Yaani ni afadhali hata ukayachemsha yakaiva ndipo ukampa ale, lakini sio haya maharage mabichi ambayo ni makavu kabisa. Hatushauriwi kabisa kumpa kuku kwa sababu nayo yana asidi nyingi sana ambayo inaweza ikamletea madhara makubwa huyu kuku kwenye ukuaji, na baadaye anaweza pia akafa kama utakuwa una mazoea ya kumpa haya maharage mara kwa mara. Kwa hiyo tusipendelee kabisa kuwapa kuku maharage.
Kitu kingine ni funza. Funza, kuna watu huwa wanawatengeneza funza kwa ajili ya kuku. Ni kweli kwamba funza wana protini nyingi sana, lakini kuna wakati ukitumia hawa funza kuwalisha kuku, kuku huwa wanaumwa sana, homa za matumbo, homa za miharo, yani huwa wanakuwa wanaumwa homa ambazo hata wewe mwenyewe hauzijui. Kwa hiyo licha ya kwamba funza ana protini nyingi, lakini tuwe makini. Kama utawapa kuku wako utaona wana hii shida, basi utatakiwa uache kabisa kuwapa, au kama hujawahi kuwapa basi sikushauri utumie funza. Kwa mbadala wa protini ya ziada unaweza ukatafuta vitu vingine kama haya majani ya mlusina na vitu vingine ambavyo vina protini nyingi ukampa, lakini kwa funza sishauri sana kwa sababu huwa anasababisha madhara makubwa sana kwa kuku. Na chakula kingine ni nyama, hasa hasa nyama ambayo inakuwaga haijapikwa, nyama mbichi. Tusiwe na mazoea kabisa ya kuwapa kuku nyama mbichi, kwa sababu nyama mara nyingi huwa inakuwa ina minyoo, ina bakteria pia mbalimbali ambao wanaweza kusababisha magonjwa. Mara nyingi nyama hata kwa binadamu tukipika huwa tunashauriwa kuweka na ndimu ili kama kuna bakteria basi waweze kutokomezwa. Kwa hiyo hata kwa kuku tusiwe na mazoea ya kuwapa nyama kabisa. Na ukiwa una mazoea ya kuwapa nyama, licha ya kuwa watapata magonjwa, hii inaweza kuwapelekea hata wao kwa wao kuanzisha ile tabia ya kudonoana, ambapo kuna wakati kuku huwa wanadonoana mpaka wanakufa. Unakuta kuna kuku mmoja anakuwa na hiyo tabia, anawadonoa wenzie mpaka anasababisha majeraha, hatimaye wanakufa. Hapa ni hata kwa wale ambao kwenye chakula chao huwa wanachanganya damu. Sishauri pia kuchanganya damu ya wanyama kwa kuku wako unapotengeneza chakula cha kuku, kwa sababu ukiwazoeshia kuwachanganyia hii damu ya wanyama, siku ambayo hautawawekea hii damu utakuta hawa kuku wameanzisha tabia ya kudonoana. Kwa hiyo mbadala wa damu unaweza ukatafuta nutrient nyingine ambayo inaweza ikafiti pale na ukawa unawawekea. Na chakula kingine ni mkate ambao umeanza kuharibika. Kuna wakati mikate ikikaa kwa muda mrefu huwa inaanza kutengeneza rangi fulani kama inakuwa ya kijani, baadaye inaweka kama utando fulani hivi. Ile sehemu ambayo inakuwa ya ule mkate ambao unakuwa umeharibika, hii sehemu ambayo itakuwa ina ukijani au ina huu utando, mara nyingi huwa ni makazi ya fungus. Ni rahisi sana kuku wako kupata ugonjwa wa fungus kama utakuwa unampa mikate ya aina ile ambayo imeharibika. Kama unataka kumpa kuku wako mkate, basi mpe mkate ambao haujaharibika, yani usiwe kabisa na ile hali ya kuharibika. Kwa hiyo kama utampa, utaona labda hiki chakula kimeharibika au nimechukua huu mkate nimekaa nao kwa muda mrefu umeharibika, nimpe kuku, basi ujue kabisa kuku huyu unampelekea maradhi ambapo atapata madhara ya fungus, utapata tabu sana kwenye kumtibia na hatimaye inaweza ikamsababisha huyu kuku akafa. Na vyakula vingine ni hivi vyakula ambavyo vinakuwa vina sukari nyingi sana, kwa mfano keki, chokoleti, asali na vyakula vyovyote vile ambavyo unaona vina asili ya sukari nyingi sana, huwa hatushauriwi kabisa kumpa kuku, kwa sababu ukimpa mavyakula haya yenye sukari nyingi, mara nyingi utamkuta amekua sana. Sasa ule kukua, yani ile overproduction, yani no, yani ile overgrowing inampelekea yeye mwili wake ushindwe kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama mwili wake utashindwa kufanya kazi vizuri, basi mara nyingi utakuta amepata kile kifo cha ghafla. Anakuwa mnene, lakini baadaye mwisho wake unakuta amepatwa na kile kifo cha ghafla. Hapa ni hata hivi vyakula ambavyo vina chumvi nyingi. Vyakula ambavyo vina chumvi nyingi, yani kwa mfano umepika labda chakula ukaona kina chumvi nyingi, ukaona wewe mwenyewe huwezi kukila, ukaamua umpe kuku. Utakapompa kuku utamsababishia huyu kuku mwili wake ule ushindwe kufanya kazi vizuri. Kama utashindwa kufanya kazi vizuri, basi moja kwa moja atapata madhara makubwa sana kiafya. Kitu kingine ambacho nilikielezea jana lakini nilisahau kwa sehemu kadogo ni kwenye nyanya. Kwenye nyanya hata jana nilielezea kuwa nyanya hatushauriwi kumpa kuku nyanya kwa sababu ya madhara ambayo yanaweza yakampelekea magonjwa. Lakini pia kitu kingine kwenye ni yale majani ya nyanya, kitu ambacho nilisahau kuelezea jana ni yale majani yale ya nyanya. Kwa mfano labda eneo lako la jirani na makazi yako umepanda nyanya. Sasa kuku usiwaruhusu kuku akaenda kula yale majani yake, kwa sababu yale majani yake nayo huwa yanakuwa yana sumu ndani yake. Na lakini pia kitu kingine ambacho hatushauriwi kumpa kuku, hakina madhara ya moja kwa moja, lakini kinaweza kikamletea shida kuku, ni mchele mbichi, yani mchele kama mchele ambao haujapikwa huu. Kama unahitaji kumpa mchele kuku wako, ni vyema hata ukauchemsha kidogo ndipo ukampa, lakini usimpe mchele ambao ni mbichi, yani mchele ambao ule haujapikwa kabisa. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. Tunawakumbusha kulike, kusubscribe, kucomment na kushare ili tuendelee kujifunza zaidi. Lakini pia kwa wale ambao watahitaji hizo huduma zetu ambazo tumezisema, ikiwa ni huduma ya kundi la mafunzo ya WhatsApp au kitabu au kanuni za chakula, basi utachukua namba hapo na utatutafuta aidha kwa kutupigia au utatutumia ujumbe kule WhatsApp na tutakujibu, tutaangalia namna gani tunaweza kusaidiana. Asanteni kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi na Mungu awabariki.